Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Lumen Online TV, tukukaribisha tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha The Trusted Talk Show. Yaani yale maongezi yote ya kuaminika tunayapata hapa hapa. Naitwa Gordon Mbisi ambaye ndo nakuongozea jahazi hili kuanzia mwanzo mpaka pale utakapofika tamati. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram unapatikana kama well_147 WELL kistari cha chini afuandika 147. Unanipata vizuri kabisa pale, unakuja tunapiga story nyingi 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 sana. Nikusii tu usiache kusubscribe, kulike, kushare lakini pia kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ambayo upo sasa hivi. Kama ndo mara ya kwanza unakuja kwenye YouTube channel yetu hii, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tunakipandisha kila siku, kwani hapa kuna vitu vingi sana. Ila mitandao yetu mingine ya kijamii kama Facebook, huko tunapatikana kama Lumen Media Tanzania. Huko pia tuna vitu vingi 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 sana sana sana. Lakini pia Instagram tunapatikana kama Lumen TV TZ. Huko pia tuna mambo mob sana ambayo yatakukufurahisha, kukuburudisha na kukufanya wewe uendelee kuwa mjanja kila siku. Kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali, haya ni maongezi ya kuaminika. The Trusted Talk Show ndio show ambayo unaitazama kwa sasa hivi. Niko na Thomas Kisema hapa ambaye anafanya vyema sana kwenye mitandao ya kijamii, ni content creator. Nikisema content creator namaanisha wale watengeneza maudhui wa mitandaoni, lakini pia anafanya shughuli zingine za mikono tunaenda kuzifahamu hapa hapa. Nipo naye hapa. Thomas, mambo vipi?
Poa Zebronaje, kama kawa.
Kama kawa kwema. Karibu sana.
Asante. Thomas Kisema jina langu ndio, lakini wengi wanapenda kusema Baba Ray. Hiyo Thomas wananikataa nayo kabisa.
Kwa nini wanakataa Thomas na ndo jina lako hasa?
Jina langu ni Thomas ndio, lakini sasa kuna watu wanasababisha hilo Thomas lisiwe kubwa kama hiyo Baba Ray. Kuna mtoto mdogo mdogo anaitwa Ray Raina, kwa ndo anasababisha hiyo Thomas inawekwa pembeni, wanabeba hiyo Baba Ray. Sawa, nimewakubalia.
Sawa sawa. Kwa kuanzia hapo hapo, labda tumtoe Baba Ray na sasa hivi tuanze kumfahamu Thomas Kisema ni nani.
Thomas Kisema ni kijana wa Kitanzania.
Sawa.
Kijana wa Kitanzania. Mimi kwetu nimetokea Singida Mashariki, vijijini kule ndani ndani. Nimesoma huko darasa la kwanza mpaka la saba.
Sawa.
Nikabahatika kwenda sekondari, nikasoma miaka 4 hiyo mpaka kidato cha 4 Singida hiyo hiyo.
Singida hiyo hiyo.
Nilipomaliza tukatoroka tukaja mjini. Tukatoroka kule tukaja mjini.
Ndio.
Mjini tuko Arusha tangu 2016. Tunakimbizana na maisha, tunajishughulisha na zile shughuli zetu ndogo ndogo za ufundi. Tunashukuru Mungu, siku zinaenda.
Singida kwa ufahamu wangu na ufahamu Singida kuna makabila kama Wanyasanzu, kuna Wanyaturu, pia kuna Wanyiramba na mengine ambayo mimi siyafahamu. Wewe uko wapi katika hayo yote ambayo yako hapo Singida?
Mimi ni Mnyaturu. Wanyiramba ni watani zetu, Wanyisanzu wote, ila mimi ni Mnyaturu kabisa. Baba Mnyaturu, mama Mnyaturu, kwa hivyo.
Hebu kwanza kabla tujafika mbali, mtanie mtani wako Mnyiramba. Mpe neno lolote ambalo litamuuma tu hata hapa screen haja kufanya.
Sasa shida yangu mimi nawapenda watu wote wanaotokea Singida. Kwa hiyo Wanyiramba, Wanyaturu, Wanyisanzu, chetu kimoja, tunapendana, tunataniana lakini tunapendana sana.
Ndio. Sawa. Huyo ni Thomas Kisema. Ni mtoto wangapi kwenye familia, watoto wangapi?
Thomas Kisema ndio. Familia yetu ina watoto, kuna watoto watano.
Watano.
Baba mmoja, mama mmoja. Sasa mimi niko katikati yao hapo. Kuna wawili juu, wawili chini.
Kwa hiyo ndo wa katikati.
Mimi niko katikati hapo. Mimi na wazumu wa kule hivi na nawapimia wa huku hivi. Sawa.
Katika wote ambao, katika hawa watano nimeona sana uko karibu na Alois Kisema.
Ndio. Alois Kisema.
Ndio.
Yule jamaa niko karibu naye sababu si ndo namuweza. Kwanza namuweza, alafu pili si wa kiume si ni wawili, waliobaki ni wa kike. Na pia kazi tunazofanya mara nyingi zinashabihiana. Kwa hiyo unakuta tusipokutana kama family, tunakutana kama wafanyakazi sehemu moja. Tunafanya kazi moja. Japo yeye ana harakati nyingi nyingi, lakini ile ambayo mimi naifanya sana na yeye huwa anaifanya. Kwa hiyo tusipokutana kama ndugu sasa tunakutana kama wafanyakazi.
Hiyo imekaa sawa sana.
Ndio.
Huyo ni Alois Kisema. Ni mkubwa au huyo ndo mkubwa?
Huyo na Alois. Yeye ndo mkubwa.
Yeye ndo kaka.
Kuna dada yetu pale Graciana, alafu anafuata Alois Kisema huyo, Thomas Kisema, kuna Juliana, alafu kuna Priska.
Sawa. Na tafikiri mapacha.
Kwa mimi nilivyoangalia kama mapacha.
Watu wanasema hivyo na
Ah, mmefanana kweli. Hata ambayo unanifuatilia sasa hivi hapo unaweza ukaona kwenye screen yako hapo, unaweza ukaelewa kile ambacho mimi nakisema.
yaani tunafanana kile, ila yeye mkubwa mkubwa juu jamaa sio alinyonya sana akanizidi hapo.
Atakuwa ni mmoja sikata. Lakini ukitakuwa umeshiba kabisa kuliko yeye.
Kweli. Hapo ndo sijajua, hapo ndo sijajua itakuwa kuna namna iko hapo.
Kuna namna. Sawa, huyo ni Thomas na wewe ni Thomas na yule ni Aloisi.
Ndio.
Baba Ray. Baba Ray ni nani? Tumetoka kwa Thomas, tumemfahamu Thomas ni nani. Sasa tumzungumzie Baba Ray ambaye tuko naye hapa siku hii ya leo.
Baba Ray huyu wa leo ni kwanza ni baba. Ni baba. Ana sasa najua sijui ninaiwekaje. Mimi namuita mke, lakini sijafunga zile ndoa kabisa kusema tumeenda kanisa tumeenda, ila ni mke kwa maana ya mimi na yeye tumeunganisha kile ambacho tunaamini. Mimi naamini yeye ni mke na yeye anaamini mimi ni mume. Umeona? Na tuna mtoto mmoja huyo ambao anaitwa Raina Thomas ambao ndo Ray sasa. Sasa Baba Ray imekuja kutokana na video tunazozifanya. Kuna video ambazo tunafanya maudhui ya familia. Umeona? Ambao sasa ni tunaigiza lakini ndo waigizaji ni wahusika kabisa kabisa. Yaani si nikwambieje.
Sawa.
Ray ni mtoto wangu.
Nakuelewa sana, nakuelewa sana.
Kwa hiyo waigizaji ndo wahusika wenyewe. Kwa hiyo Ray ni jina la miongoni mwa huyo mwigizaji lakini ndo mtoto wangu mimi. Yeah. Na yuko peke yake bado.
Peke yake. Sawa sawa.
Na wengine takuwa wanakuja.
Sawa, hapo tukija kwenye utengenezaji wa video ambazo unazifanya, umekuwa ukihusisha sana familia yako kama ulivyokuja kusema hapo awali.
Ndio.
Na kweli hata ukijaribu kufuatilia kuanzia mwanzo wa clip zako mpaka unashuka chini sana, bado utamkuta labda Aloisi ambaye umesema ni kaka yako, lakini pia asilimia kubwa sana unafanya wewe na familia yako. Kwa nini hukuamua kufanya na watu wengine ambao una roll nao mtaani na sehemu zingine kama hizo?
Hicho kitu labda nikirudi nikianzie nyuma kabisa alafu mpaka hapa sasa hivi kama muda unaruhusu. Kabla ya hii Ray, kabla ya nini? Kwanza nikiwa mdogo mimi napenda, mimi nadhani ni msanii ndani yangu yani.
Sawa.
Nilikuwa naimba shuleni.
Wewe ni mwimbaji?
Kipindi hicho nilikuwa na rap rap sijajua kwa sasa. Kwa hiyo sasa ilikuwa inakuwaje? Nilipokuwa tunafika darasa la 7 ndo ile kipaji kinaonekana sasa. Lakini kabla ya darasa la 7 utundu ni mwingi. Kwa hiyo mara nyingine nyumbani unaonekana kama huyu kweli kweli, umeona? Watu wanakuwa na mawazo ya huyu kweli, huyu kichwa yake kidogo imenyooka kweli, kutokana na unajua usanii ulivyo.
Kwa nashaka. Utaweza kweli?
Sasa ile ilikuwa inanifanya mara nyingi sasa vitu vyangu navifanya mwenyewe yani. Kama ni kuandika nyimbo naiandika nikiwa nimejificha sasa kwamba naifanya mwenyewe, watu wasio naona kila mara, kwa sababu sasa hata wale wa karibu sasa wanashangaa unachokifanya wewe vipi unafanyaje?
Sija kaona kile ambacho
Kwa hiyo hiyo sasa imenipelekea sana kuwa mwenyewe mwenyewe mara nyingi. Na hata kwenye hizi kazi zetu, kwa watu wanaonizunguka wengi pia sio watu wa hivyo, umeona ambavyo nipo mimi. Kwa hiyo unakuta kama hiyo kuendelea kuimba nilikuwa nikibaki mwenyewe ndo naweza kujirekodi, nilikuwa naweza kujirekodi. Nikibaki mwenyewe.
kipindi hicho Maria hayupo.
Mara hii hayupo. Na rekodi na rap rap hapo kidogo. Ukiingia kwenye page zangu kabisa mwanzo mwanzo kabisa utakutana na hizo vitu. Baadaye nikafanya clip kidogo kidogo kabla ya mara. Nilikuwa nafanya na bana eka moja, alafu naachana nayo. Naendelea na hizi kazi zangu kwanza kidogo, naachana nayo. Naendelea na hizi kazi zangu kidogo. Kwa hiyo sasa mpaka kuja kumfikia kumpata Mama Ray kwanza. Yeye sasa na yeye alikuwa hajui sana kuhusu hivyo vitu. Ila tukawa tunaenda tulipompata Ray. Nilikuwa nafanya zile za kwangu tap naachia. Tap na tulipompata Ray alipokuwa na miezi 3 4 ndo nikafanya video moja sasa ya Ray sasa. Hiyo video niliyoifanya nilivyoipeleka kwa watu ambao wako kwenye peji zangu kidogo ndo ikaleta, nikaona kuna kitu yani nikaona kuna kitu, nikaona kama kuna kitu nimefanya kwa sababu watu waliokuja kulike na watu walionifuatilia wakaongezeka kwa kiasi.
Na namna wengi sana.
Yaani kutoka chini sana mpaka kiasi fulani ambacho kina
Na unaweza ukasema sasa kuna namna na kitu.
kumbe nachokifanya kina kwa ndo nikaanzia kufanya video za familia na sijachanganya sana kwa sababu ilikuwa ni familia.
Na ilikuwa watu hawakukuambia vibaya kumhusisha mtoto mdogo kama Reina kwenye issue nzima ya mitandao?
Na mimi sijafanya kitu kibaya na wengi wamefurahi Kuna comment kila mtu anachukua anachochukua. Kuna mwingine anasema labda usimuonyeshe mtoto sana, kuna watu wanaamini kwenye nyota, sijui nyota itachukuliwa nini nini.
Ndio.
Lakini mimi naamini kila mtu ana namna yake ya kuishi hapa duniani. Hiyo namna nilichagua mimi, sasa sijui ndo nimeichagulia familia yangu. Kwa mtu akikua pale kwangu akiona hiyo njia sio sahihi, nitamwambia nisamee kama nilimkosea, ataendelea kwenye njia yake baadaye. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na Mama Ray alikukuta unafanya hizo kazi za yani umeshaanza kuupload kama nilivyokwisha kusema.
Yani wakati nakutana na Mare nilikuwa na upload, lakini zile kidogo zile za kwangu labda nafanya freestyle kwanza, sijaingia studio yote. Nafanya freestyle tu za kwangu mwenyewe mwenyewe tu na simu yangu.
Uko na simu tu hapa, mambo yanaenda fresh kabisa.
Na simu yangu. Mambo yanaenda kwa kiasi, kwa sababu ukiwa unafanya kitu mpaka watu wakione pia inachukua muda. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tap.
Kujitafuta kwa namna fulani ambayo inakuwa ngumu kidogo.
Lakini hii ya Baba Ray ndio watu walikuja kuishika kwa haraka, kwa sababu naamini labda watu wengi wako kwenye familia na labda walifurahi kuona kile nilichokifanya kutokana na nachokifanya.
Sawa, hiyo imekaa poa sana. Kari unacheza?
Ndio. Kijana utakwepaje? Huwezi kwepa. Nitakuwa nizishike hizi nikufunge kidogo.
Kunifunga ni ngumu. Tunaanzia hapo.
Tunaanza hapa.
Tunaanza hapo.
Haya.
Huku tunaenda kula story moja mbili tatu.
Haina shida hapo, nimekupiga stop ujue.
Hamna shida. Sasa Mama Ray aliwezaje kukubaliana na wewe katika hii ambayo unalifanya? Haikuwa ngumu kwake kukubaliana?
Kwanza hakukubali mwanzo kabla. Ni kwamba mimi niliiba.
Mama Ray, popote uliko, siri imefichuliwa leo. Baba aliiba.
Mwanzo sasa uje kama ambavyo nimekwambia mwanzo, hata nyumbani kabisa nikozaliwa mimi, ilikuwa mtu kukuelewa ni changamoto kidogo. Kwa hata yeye yani mwanzo alikuwa anakubali kufanya mimi kama mimi. Alikuwa anarekodi kufanya ya kwangu mimi kama mimi.
Kama
Yani nikamwambia mimi nirekodi nifanye clip moja hivi, anakubali. Lakini ya familia hii mwanzo kabisa kwanza yenyewe kumsikia ilikuwa ni kitu ambacho sio vitu vyake, sio vitu vyake.
hakuwa anataka. Hata sio vitu gani.
Kwa siku moja tu nikamwambia shika hii ni rekodi hii nikiwa na mtoto. Nitakachokuuliza wewe nijibu unavyotaka, unavyoweza.
Naweza.
Kwa ndo akaanzia hapo. Kwa nilivyo upload sasa, baadaye sasa nikamletea majibu sasa.
Kaona
Majibu na ushawishi hapo ndani yake. Kwa
mambo mzigo kalipuka. Tuendelee, tuendelee.
haya kwangu tena.
Sawa, hiyo niko.
Haya.
Afu hiyo hapo. Ulikuwa na rasta zamani.
Na sasa kwa mbali.
Sasa hivi hazipo, ila mwanzo kabisa ulikuwa na rasta kabisa, rasta.
Kadi. Sasa niko na rasta ndio.
Unaona zito. Au ndio ukuaji, umekuwa ukaona ni mambo ya
Rasta bwana. Mimi mwenyewe sijui kwa nini nizitoa, lakini nazipenda.
unazipenda. Kwa hiyo tutarudi.
Ziko nyumbani. Ziko nyumbani. Zile ambazo nilizitoa ziko nyumbani.
Tutarudi.
Kwenye rasta tuna nahisi tunarudi.
Tutarudi. Sawa sawa.
Kwa sababu kuachana na kitu unachokipenda inaumiza.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana sana sana.
Ni ngumu sana. Kwa naamini tutaziona tena, msishangae mkiziona rasta.
Sio mbaya.
Kwa hapo ni wewe sawa.
Ni wewe unacheza sasa.
Mimi ndo nacheza. Haya, maliza bana.
Alafu nakuimisha kama hivyo, afu nakupigia swali lingine hapa.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Na maana ukinifunga hapo unanipiga swali.
Nakupiga swali. Tuendelee na swali. Maswali yanaendelea kama kawaida, umeona bana?
Haya sawa. Sasa.
Haya, kuna mtu ambaye nimewahi kumsikia anasema kwamba mitandao ya kijamii yote iko sawa, lakini kuna inatofautiana. Kama TikTok unaweza kuwa na kijiji, lakini pia Instagram usio na kijiji kile ambacho kunacho TikTok. Hata nikiangalia kuangalia kwenye namba zako za TikTok hapa, mpaka sasa hivi tunapozungumza una followers 223.1K.
Hapo kwa Kiswahili moja moja anasema
Sasa ndio nisaidie hapa, ndio utaalamu wa mitandaoni sasa.
kweli.
Lakini pia hiyo hapo ni followers ambao wamekufuata huko kwenye mtandao wako wa TikTok.
TikTok.
Lakini pia tukija likes unazo milioni 2.9 mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa.
Ndio.
Lakini pia tukaja sasa Instagram, wanasema kule una 47.6K.
Instagram.
Je, kuna ugumu wote wa Instagram na TikTok kwenye kupata viewers, followers, niseme vitu kama hivyo
Followers. Yani kinachokuja kutokea TikTok unajua haina muda mrefu sana kama Insta nadhani, si ndio? Kutufikia sisi sijajua kwa huko. Kutufikia huko sisi. Sasa na TikTok pia yani inao vijana wengi
kulinganisha na Instagram?
kulinganisha na Instagram. Instagram pia vijana wapo, Lakini TikTok kuna vijana wengi, na naamini vijana wengi sana ndo wanatumia mitandao ya kijamii kwa ukubwa kuliko watu ambao umri kidogo. Yeah. Lakini pia Instagram inahitaji uwe na kitu ambacho unawalisha watu. Unajua? Yaani Insta ni sehemu fulani hivi.
Yaani watu wanamsikia jamaa ananiambia Insta ni official sana.
Sijui, yani Instagram ni sehemu fulani hivi.
Official. So sikubali tu.
Nadhani basi tuseme ni official.
Ni official sana kulinganisha na TikTok.
Ni official sana. Japo TikTok pia inawafanya watu wanakuwa sasa hivi. TikTok unaweza ukatolewa TikTok ukaletwa huku ukawa mkubwa pia.
Ndio. Lakini sio kwa
Unaweza ukakulia TikTok afu ukaja ukawa mkubwa, lakini sio kwa ukubwa. Lakini mpaka ndio maana unaona mtu anafurahi sana akifikisha watu 100,000 Instagram. Yaani unaona mapicha kwanza yanaanza. Kwa hiyo Instagram thank you zinakuwa nyingi sana.
Thanks, thanks, thanks inakuwa mingi sana.
Kwa hiyo Instagram pia una base na watu wa nyumbani sana. Yaani mara nyingi wanakuwa wa nyumbani kwenu kwanza, wakuelewe kwanza wa nyumbani. Maana TikTok yani sijui ni ile viral wanaita, inaenda viral sana. Kwa unakuta kuna mashabiki wengi kutoka, lakini Insta sijui inakuwa inalisha watu wa nyumbani sana, sijajua, ila kama ndio official sawa.
Tunaweza kusema na wanasema kule ni kwa wasanii sana, lakini hata nyie pia ni wasanii. Au tuache tu, tuishie hapa.
Naona tuiweke kwenye official bwana. Au basi mtu follow.
Lakini pia kwani ngoja, subiri. Vitu ambavyo unafanya wewe sio official mpaka useme kule, tunaweza kusema kule tu ndio official.
Vitu ninavyofanya mimi nadhani ukiachana na official ni tiba pia.
Ni tiba.
Ni tiba kwa
Tutarudi hapo kwenye tiba, tutarudi. Kadi.
umesema nizichange?
Zichange, zichange tu nikupige lingine. Changa nikupige zingine hapo.
Aya, sawa.
Alafu tunaenda sawa.
Haina shida.
Naam, mfuatiliaji wangu na mtazamaji wangu ananifuatilia sasa hivi kupitia YouTube ya Lumen Online TV. Niko na Thomas Kisema ambaye ni mmoja kati ya watengeneza maudhui wazuri sana wa TikTok, lakini pia Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii. Niko naye hapa tunapiga story moja mbili tatu zinaweza zikakujenga, zikakuburudisha na kufurahisha pia. Naam, naitwa Godwin Mbise, unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kama Instagram tunapatikana kama Lumen TV TZ, lakini kule Facebook ni Lumen Media Tanzania. Huko tuna mambo mengi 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 sana. Niko na Barei hapa Thomas Kisema, tunaendelea kuburudika huku tukipiga story mbili tatu. Kanipa hiyo, nimekupa hiyo. Hujaelewa? Mbona kama bado hujasema?
Oh, jamaa mbona anataka kunifunga tena huyu? Aya, maliza basi. Na maana niliposema najua kumbe sijui hiyo.
Hakujua unajua. Ila changamoto sasa ni kwamba ni nyingine.
Umekutana fundi hapa?
Ninakupiga swali. Kwa kuwa umenikosa huko nakupiga sasa swali hapa. Niko nachemsha bongo.
Sawa.
Yeah. Palikuwa na watoto wa kiume wawili wenye uzito wa kilogramu 5 kila mmoja.
Aha.
Umenipata eh? Sawa. Na walikuwa na wazazi wao ambao kila baba na mama wote wana uzito wa kilogramu 10. Tunaenda sawa?
Yaani kila baba na mama ana
Baba na kilogramu 10, mama na kilogramu 10. Alafu mtoto ana kilogramu 5 na mwingine.
na yeye ana kilogramu 5.
Hapo tumeelewana. Haya, wakawa wametoka tu kwenda kubarizi, ilikuwa ni wiki. Wakati wanarudi walikuta mto umefurika. Mto umefurika. Wakati sasa wanarudi kuna mtumbwi ambao unapakia watu wa mtu mwenye uzito wa kilogramu 5, mwenye kilogramu 10 tu.
Kilogramu 10 tu.
Ndio. Na utakiwa wapande wote. Hawana ufahamu wote juu jinsi ya kuvuka katika mto huo. Wape msaada.
Tena. Oh, tunawasaidiaje watu wasife mtoni jamani?
Yeah.
Je, mimi bana nakuwa na shida ukitaja namba tu. Mimi kwenye hisabati nilikuwa mbovu mimi.
Ulikuwa mbovu. Kwa hiyo mpaka hapo
Ngoja. Watoto wawili wana
kilogramu 5 5.
5 5.
Ndio.
Kinachotokea hapo cha kwanza, tutavusha watoto wote wawili waende huko nje.
Ndio.
Wakienda nje wanaenda wawili wote, si ndo 10?
Wanaenda wote wawili. Ndio.
Anamwacha mwenzake kule.
Ndio.
Sawa? Afu mmoja anarudi na mtumbwi huku. Anampa mama ladies first.
Ndio.
Alafu yeye anabaki na baba yake huku. Mama anavuka kule. Mama akishavuka kule, anaenda kumpa yule aliyemwacha kule.
Sawa.
Anarudi nao huku hivi. Anampa mzee.
Ndio.
Mzee, mbona
Twende, twende, twende.
ngoja. Sasa akirudi huku, mtoto akirudisha huku, akimpa mzee tena.
Tuanze vizuri.
Tunaanza tunarudia.
Tuanze vizuri, tuanze vizuri.
Haya.
Tunavusha watoto wanaenda wote wawili, si ndio?
Ndio. Ndio.
Alafu mmoja anarudisha mtumbwi huku, anampa mama, sawa. Mama anavuka peke yake, anaenda kumkuta yule mtoto kule. Yule mtoto wa kule anachukua tena, anarudi huku aliko baba na mtoto mwingine. Sasa wanamwacha baba, maana baba si jasiri, anaweza kabaki baki. Wanabebana wao wote wawili tena, wanaenda kule, sawa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Wakishaenda kule, wanamkuta mama kule, anarudi na mtoto mmoja tena, anarudi kwa baba yake, anamwacha mtoto na mama, mtoto mmoja anarudisha kwa baba, anaenda kumpa baba, mtoto anabaki pale, sawa.
Haya bana.
Baba anaenda nao kule, anaenda kumpa ule mtoto aliyebaki na mama, anarudi, anamrudia mwenzake, safari inaendelea.
Ah. Sikukosea kusema una IQ kubwa sana.
Hapana. Hamna.
Haya, hapo umeua.
Ai, niko vizuri.
Hapo umeua.
Kwa hiyo tunavuta mchezo mmoja huko.
Vuta mchezo mmoja.
Haya.
Nikunyooshe tena, nikunyooshe tena, nikunyooshe tena.
Maswali yasiwe magumu sasa.
Nikunyooshe tena.
Haya, haina.
Tunapigana maswali hapa hapa. YouTube umeiacha?
YouTube.
Mara mwisho kuposti ni miaka 3 iliyopita.
Asante kwa kunikumbusha. Asante kwa kunikumbusha. YouTube bana.
Ndio.
Nishawahi kuweka video. Sawa. Lakini sasa mara nyingi mimi nafanya clip fupi sana.
Ndio.
Fupi sana. Ambazo yani, sijui nisemeje. Na najikuta naishia kuziweka Insta na TikTok, labda na Facebook. Lakini YouTube na mpango nao mzuri. YouTube nataka ije ionyeshe yani Thomas Kisema aliyechanganyikana na Baba Ray na mwingine ambaye hamjui.
Mama Ray.
Yani nje ya kile mnachokijua, nje ya tunavyovijua.
Ndio.
Tunataka YouTube yangu ije isimame kwenye kile ambacho hatukijui.
Sawa sawa.
Najua inaweza ikaja kachukua muda, lakini kama tukiwa hai tutaiona na tutaifurahia.
Ndio. Mungu ni mwema.
Amina.
Nimeshakupa hii moja.
Umeshanipa moja. Hebu ongeza hizi maana wewe unakuwa una nani?
Asante. Wakati nachukua hizi hapa, kuna kitu nataka utufafanulie hapa.
Ndio.
Mimi pamoja na mfuatiliaji ambaye anatufuatilia hivi sasa, ama kwa mtazamaji ambaye anatutazama wakati huu.
Ndio.
Tunavyotumia mitandao ya kijamii tunaposti na kuupload ili tupate likes na followers pia, lakini pia kikubwa ni likes, si ndio? Na comment zile tuone watu wakishare kwenye sehemu mbalimbali.
Ndio.
Ila nikiingia kwenye bio yako ya TikTok sasa hivi hapa, nakuta pale imeandika usilike video zaidi ya 3. Na kuna wakati nilipita pita kwenye page yako nikakuta unalalamika kweli. Usilike page nyingi hivyo, umelalamika kabisa, unagomba kabisa. Sasa nikasema tunaposti ili tupate likes, na labda nikwambie mimi ndo nimekuja kwenye page yako kwa mara ya kwanza na nikakuona. Nitatamani kulike kile ambacho nafanyaje? Nakiona. Sasa hebu tuambie hiyo imekaaje kwenye mpaka inakuja mna rise kwamba msilike hizi video zaidi ya moja.
Kweli. Hiyo nilikikuta kwa wana maudhui wenzangu tuseme. Inatokea kwenye TikTok unakuta yani ukiingia ukalike yani video zaidi ya 10, 20 ngapi, inafanya account inaenda taratibu, na lengo la kila anayefanya maudhui anataka account yake ikue, iende juu. Sasa ukipata wengi, yani watu wengi ambao wanakuona like ta, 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 kwa mujibu wa ushauri wa watu wengine ambao wanafanya hizo. Kwa hiyo ni sio sijagomba kwa ubaya, yani kwa sababu tunataka tukue, najua umeenjoy, lakini unaweza yani zingine ukaangalia afu sijui nisemeje, lakini mimi baadaye nikaona unachojisikia kufanya kwenye page yangu fanya.
Sawa.
Tatua na kile cha usilike zaidi ya tatu, maana kweli nikuja kugundua kwamba huwezi mzuia mtu kitu anachokipenda.
Ni kweli kabisa.
Nilisema hivyo, lakini kesho na kesho yake, si ni kesho yake, si ni baadaye nakutana na mtu, lakini ukiangalia unajua kabisa huyu hata yani ndo ameona afu amependa labda.
Penda. Ndio maana akasema nitakuuliza hivi.
But yani nadhani hiyo video nilifanya ni kama ni mwaka jana nadhani, sijairudia tena na sijailalamika tena.
Mimi nikafikiri labda wamekoma wameacha.
Acha hiyo ni haiwezi isha. Naamini labda kama ukiwa unafanya kitu kizuri hakiwezi, hiyo kitu haiwezi kuimaliza. Kwa hiyo uwanja ni wao, na mimi nacho yani nilichokuja kugundua baada ya hapo pia, mimi naamini natakiwa nifanye kitu kinachoishi kwa watu, ila sio kwa ajili ya mtandao tu. Baadaye nikaja kuona kwamba hichi ninachokifanya pengine kinaweza kikaishi kwa mtu aka
Ni comment gani ambayo umekutana nayo kwenye page yako ikakukata mpaka ukasema nataka niache kufanya hichi kitu?
So
Maana kila mtu ana mawazo yake kichwani, unajua.
kichwa yeah, kuna siku iliniumaga kidogo ya mtu ambaye tuseme ananijua, unajua.
Ndio. Ndio.
Yaani ananijua vizuri, unajua.
Ndio.
Yaani sasa sijui yeye anavyonijua, lakini kwa nimefanya video kuna kipindi niliacha kuweka video Facebook kabisa.
Ndio.
Na WhatsApp, mwanzo kabisa nilikuwa naweka hadi status, baadaye nikaacha kuweka.
Sawa.
Kwa sababu watu wale ambao walikuwa na namba zangu sasa, yaani wengi walikuwa sasa walikuwa hawajui na ninachokifanya kipo kichwani mwangu na ila nakitoa tu kwa sasa.
Ndio unachokifanya na ambacho kiko kichwani mwako pia. Sawa.
Ile walikuwa wanaona kama huyu akili zake ziko sawia kabisa huyu, kwa sababu hicho ndo. Na huku Arusha, unajua Arusha kuna namna inavyosikika saa nyingine, japo sisi tumetokea Singida. Kwa hiyo mtu anakuambia wewe jamaa sio vile vitu vya Arusha kweli. Unaona okay, huyu jamaa si ananijua huyu. Huyu jamaa si tumetoka naye kule.
Alafu
Kweli ni kama vile ananikata.
anakuja kama anakukataa hivi yani.
Sasa nikawa nawaza, sasa kama huyu ananijua na watu wanajua ananijua, kwa hiyo huyu ni wale watu wengine wakiona huyu kasema hivi, na maana wanajua ananijua.
Na ni mtu ambaye anakujua kwa anasema kuna ukweli kabisa.
Basi huyu jamaa itakuwa maana huyu anamjua. Lakini baadaye nikaona sijui alikuwa na maana gani. Na mimi napenda, mimi nachekaga tu. Mimi napenda kufurahi. Mimi sehemu ambayo sicheki sikai. Kwa hiyo mimi na mengine tunaendelea na maisha.
Haikutamani kuacha kabisa kufanya ambacho ulikuwa unakifanya.
Kutamani kuacha naye siwezi tamani, kwa sababu hata kipindi hawanielewi kabisa nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Lakini saa nyingine hiyo labda ushauri kwa wote sisi, mimi na watu wengine.
Ndio.
Yaani ukifanya kitu usitarajie wale wanaokuzunguka tu.
Ndio.
Takuwa ulenge na ambao huwajui.
Sawa.
Inaweza ikawa ikaja kuonyesha vitu vingine ambavyo ulikuwa huvijui pia. Na wale ambao walikuwa wanakuzunguka kumbe hawana ndani mbaya. Ni kwamba tu kwa sababu wanakuonaga mnaenda pale mnarudi. Lakini kichwani kwako wewe ndo unacho ulichonacho kichwani. Na yaani mawazo yako na ya kwake tofauti.
Kabisa. Sawa, ulinipa mbili ukalamba nikaleta mchezo mpaka kwenye kopa hapo.
Ni namba mbili.
Alafu pia tuendelee.
Hapo tuendelee.
Bila mitandao ya kijamii tusingemfahamu Thomas Kisema.
Pengine tungemfahamu lakini kwa kuchelewa ama kwa kiasi sijui.
Ndio.
Sijui, lakini naamini kuna siku tungemfahamu kwa sababu mimi sio nabii, lakini nilivyokuwa mdogo kabisa nilikuwa naamini kuna siku nitaongea na watu wengi, lakini kwa sijui ni wapi.
Ni ndoto ambayo uliwahi kuwa nayo.
Yaani nilikuwa najua kuna siku nitaongea na watu wengi, lakini ni wapi ndo nilikuwa sijui. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ikaja ikawa ngazi ya kukutana na watu.
Sawa. Ulipokuwa mdogo, labda turudi kwenye ndoto hapo. Ulikuwa unatamani kuwa nani na sasa hivi je, unaishi yale ambayo ulikuwa unatamani kuwa zamani? Darasa la 7 ile form 1 ile form 2 ile nataka kuwa daktari, nataka kuwa rubani. Uko huko bado?
Kweli kweli mimi kwenye urubani na udaktari nsipo. Nipo niliko. Niliko sasa hivi, niliko ndo niko.
Na ndio ndoto yako ulikuwa tangu zamani.
Niliko ndo niko. Japo sijafikia nakotaka kuwa, lakini njia ambayo napita ndo nilikuwa naiona nikiwa kwanza. Yaani siwezi sema eti mimi nishai kutamani kwamba kuna siku nataka kuwa dokta nifanye nini nini.
Haikuwa
Mimi nilikuwa natamani siku moja niwe yani sijui ni msanii hivyo.
msanii. Kwa hiyo kwenye usanii bado tunaishi.
Naamini tuko kwenye njia hiyo hiyo.
Kwa hiyo tutegemee kuona kwenye movie au kwenye music.
Halo, kwenye movie sana ndo napata amani. Sijajua ni lini, lakini kwenye nataka kukaa ndio.
Haya bana, huyu ni Baba Ray ama Thomas Kisema amesema yeye movie sana na muziki. Lakini ulikuwa unachana?
Nilikuwa napiga hip hop. Kwanza mwanzo kabla ya hip hop bana, nilikuwa naimba. Mimi kwa sauti yangu ilikuwa haikuwa hivi. Kipindi ni mdogo, zile sauti zinabadilikaga.
Lakini unaimba ukisikia we.
Sasa hivi ni ujaiva. Zamani nilikuwa naimba ile kipindi Diamond ndo Diamond wa moto unajua. Sasa hivi pia ni wa moto, lakini kipindi hicho kijijini Diamond ni yeye tu, yani ni yeye.
Zizo mama.
Ukipita kwa nilikuwa naimba imba kama nakumbuka form 1 kwenye mahafali moja form 1 talent kwa niliimba hapo kidogo.
Mahafali umo talent zile unaishi huko.
Kwa haya.
Twende hapa.
Hapana, nalamba hapa kwanza.
Na mimi naingia ndani hapa.
Mitandao ya kijamii ina mchango gani kwenye maisha yako ambayo unaishi sasa hivi?
Mchango ni mkubwa.
Ndio.
Kwanza mimi ni fundi
Sawa. Tutakuja kwa fundi.
na watu wamenijua. Kwa sasa nafanya zile vitu vyangu, napata wateja kupitia mitandao pia. Na natamani niwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kwangu ina faida pia, najifunza kwa kile ninachokifanya mimi na kwa wanaofanya wenzangu najifunza pia. Kwa hiyo mitandao ya kijamii hatuwezi kuikwepa. Ukiitumia vizuri ina faida.
Ukiitumia vizuri na faida, maana kuna ambao wanaitumia kwa namna ambayo sio poa.
Na inaweza si tuweze kusema hivyo, lakini kila mtu ana namna yake ya kufaidika na mtandao.
Sawa. Umekuwa ukihamasisha sana vijana kupitia video zako. Yaani naweza nikasema una act kama motivation speaker kwa namna fulani hivi. Ni kitu yani hiyo inakuwaje?
Yaani hiyo niongeze hiyo namba 9 kwanza hapo.
Sawa, hiyo ni mavi.
Hiyo kwa sababu
Ndio.
ya nilikotoka mimi.
Sawa. Kwa hiyo maisha uliotoka ndio amekufanya hivyo au
Yananipa hasira na mimi nataka watu wengine wawe na hasira nzuri za kupambana. Yaani sio lazima mimi sijafanikiwa, lakini wewe ukifanikiwa mimi nafurahi.
Sawa, maana nimekuona ukifanya hivyo sana. Na kuna moja nimeipenda kama utaikumbuka, sio mfanya miaka ya nyuma, kama sio mwaka 2023, mwaka jana, sio ni lini.
Yeah.
Njia yako ni ya kwako peke yako.
Hey.
Mpe ambaye anatazama sasa hivi. Labda akupata kuiona ione sasa hivi.
Sasa siwezi kuirudia kama ilivyo kabisa, lakini tulikuwa tunasema hivi. Njia yako ni ya kwako peke yako.
Sawa.
Hamna mtu anayeona unachokiona kwenye akili yako. Kwa hiyo unachokiamini wewe yaani ndo cha kwako. Ukitaka kukopi cha mwenzako hautafanya kama ambavyo ungefanya kile cha kwako. Kwa hiyo ukifanya cha kwako faida inaweza isiwe leo, lakini kesho, kesho kutwa utafurahia na utajivunia kweli kwa kufanya hichi nimefikia hapa. Na yani hata kama hutakuwa na pesa nyingi kiasi gani, lakini utaishi kwa furaha kwa sababu uliishi kwenye kile ambacho ni cha kwako. Kwa sababu umezaliwa peke yako, utaondoka peke yako. Na mafanikio ni ya kwako peke yako. Hamna utajiri wa makundi wala hamna mafanikio ya makundi, ila tunatembea kama timu, lakini mwisho wa siku wewe ndani yako unafurahi na kile unachokifanya. Kwa hiyo njia yako ni ya kwako. Yaani ya kwako, na ukiamini ni nzuri zaidi kuliko.
Kwa upenda kile ambacho unakifanya.
Yaani ukifanya unachokipenda unafurahi bro. Hata kama usipolipwa siku hiyo bado unaenda nyumbani unacheka, unajua. Lakini ukitaka kufanya kwa sababu watu wengine wanataka ufanye hivyo, utakuwa unafanya, lakini ukirudi nyumbani haufurahii unachokifanya. Mimi naamini unafurahia unachokifanya.
Anafurahia kabisa. Na ndio maana niko na wewe hapa.
Kwa hiyo njia yako ni ya kwako.
Sawa. Tunakaribia kufika mwisho, lakini kwa mjumuiko wote tangu tumeanza kupiga story hivi na haya mazungumzo, kama show inavyosema The Trusted Talk Show, yani mazungumzo yote kuaminika tunayapata hapa hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umejikita sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mitandao ya kijamii inanyosha sana kidole kwamba inapotosha jamii, inafanya hivi. Wewe kwa umeishi sana huko, hebu tupe hii hata ambaye anatazama sasa hivi apate kuelewa kwamba mitandao ya kijamii sio mibaya, ila watu ndio wanatumia vibaya labda au kwa namna moja ama nyingine.
Mitandao ya kijamii ni mizuri. Kwanza sijui nianze na wazazi kidogo.
Ndio. Yaani pita nao wote ili apate tu uelewa kwamba kwa namna fulani.
Mimi naomba nitembee kwa watu wote. Kwa wazazi kwanza, yani kama mtoto wako nyumbani ana kitu ambacho anakifanya yeye bila wewe kumwambia afanye. Yaani amekifanya yeye alafu ni kizuri bila wewe kuwa umemfundisha. Ikiwezekana msapoti kwenye hicho kitu anachokifanya, alafu ikiwezekana wewe mzazi ndio uwe kameramani ikiwezekana, alafu ukiupload mtandaoni. Tu unajua mtu aliyetangulia ametangulia. Hata kama tukisema nini tuseme wenzetu kule mataifa yaliyoendelea. Sasa hivi ukitaka kujifunza kitu, ukiingia mtandaoni, nataka kutengeneza tairi. Ukiingia tu hivi, watakao kuja na video za kutengeneza tairi wengi ni
Tuwa mbele.
wenzetu kule mataifa ya kule.
Ndio.
Sio hapa Afrika ama Tanzania sana. Kwa nini? Kwa nini za kwao zipo, sisi za kwetu hazipo? Sisi ina maana hata kile alichokuwa anakitengeneza babu kisu zamani, hatuna picha ya babu anapotengeneza kisu.
Ila tunaambiwa babu yako alikuwa anatengeneza kisu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii itakuwa mibaya kama tutatumia vibaya, lakini ni sehemu nzuri na ni jukwaa kubwa linaweza likakuza kitu kikubwa kizuri. Yaani tuitumie kwa uzuri. Mitandao ya kijamii ni mizuri sana. Hizo vitu vibaya zipo hata mtaani, kuna vitu vibaya, sio mtandaoni tu. Pale tunakoishi tu kuna watu wazuri na watu wabaya. Kwa hiyo kuna wanao, yani wewe kuchagua au wewe kuwalea watoto wako kwenye njia ipi. Lakini sio mitandao tu ndo mizuri na mibaya, hata huko nje ni kuzuri na kubaya, lakini ukiishi vizuri unapata mazuri, si ndio? Ukiishi vibaya mwisho wa mabaya aibu, si ndio? Kwa hiyo mitandao pia iko hivyo hivyo. Ukifanya vitu vizuri utapata vitu vizuri, ukitumia kwa ubaya ina maana umechagua.
Kwa hiyo ni machaguzi yako binafsi ndio yatakayopelekea wewe uonekane mtandao wa kijamii unautumiaje.
Ni uchaguo, ni machaguo binafsi. Na wazazi, hii ya kuwanyoshea kidole moja kwa moja watoto kwamba mitandao ni mibaya itakuharibu, hiyo ndo unamharibu zaidi. Lakini ukimfundisha namna ya kuitumia ile mitandao, anaweza akafanya kitu kizuri ambacho mkafurahi kama familia baadaye.
Hali imekaa vizuri sana. Kwa hata ambaye unatufuatilia hivi sasa utakuwa umepata kitu hapo kuhusiana na mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mitandao ya kijamii sio mibaya kama Thomas alivyokwisha kusema, ila wewe ambaye unaitumia ndio unatuthibitishia tuone mitandao ya kijamii ni mizuri ama ni mibaya.
Ni mibaya.
Sio kwa namna hivyo.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Wewe inakupa faida sana.
Mimi kwa sababu kwenye ndoto zangu nataka niongee na watu wengi, sijui ni wapi, na nimepata pa kuongea nao.
Ndio. Kwa hiyo ni naweza kutaja mawasiliano yako hapo kwa ambaye angetamani kufanya kazi na wewe, lakini pia kama kuna ambacho sijakuuliza unatamani kumwambia ambaye anatufuatilia sasa hivi, pia ni wakati wako.
Mimi niko hapo. Nafikiri huyu jamaa ameniuliza maswali mengi sana, lakini mimi napenda kushare na vijana tu. Umeona? Kwanza tuamini tunachokifanya, tukifanya kwa moyo wote. Mwanzo wa taifa zuri ni familia nzuri. Naamini hata nchi zilizoendelea wanasema uchumi mwingi umetengenezwa na familia. Sijui sana, sijasoma sana, lakini kwa ninavyosikia wanaosema kwamba uchumi mzuri unatengenezwa na familia nzuri. Kwa hiyo kizazi au jamii nzuri yenye maadili inatengenezwa na familia. Kwa hiyo vijana, najua siku hizi mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi hasa, lakini kama tumebahatika kuwa na watoto, tuwalee watoto wetu. Mtaa hauzai mtoto.
Ila
Sisi ndo tunazaa watoto. Kwa tulee vile tunavyovileta hivyo, na tufanye kazi kwa bidii. Tuamini kwenye njia zetu, tupambane kwenye njia zetu.
ndio kabisa.
Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii
Ndio.
natumia Thomas Kisema. Kila sehemu ukienda ni Thomas Kisema, unanipata vizuri. Na pale kwenye mtu anayetaka thamani za asili, namba za simu, yani page yangu ni hiyo hiyo bado Thomas Kisema.
Ndio. Instagram
Instagram Thomas Kisema, kote kote Thomas Kisema. Namba za simu ni 06 82 38 31 96. Hapo unanipata vizuri, tunafanya biashara.
kabisa.
Kwa karibuni.
Twende twende nikupige.
Haya. Haya, twende twende twende.
Kuna hiyo hapa photocard special.
Special.
Okota nne alafu nifungie kipindi.
Sasa siokoti 4 brother. Okota 8.
Aje? 8.
8.
Yaani umenikurubisha.
Sasa wewe unanipa 4 nyingi hivyo alafu nataka kufunga kipindi sijakufunga. Wewe ni tatizo.
Haya bwana. Labda wakati umenipa hizi tumeongeza maongezi.
Haya.
Weekend unapenda kufanya kwa nini yani ambacho kinakupa burudani weekend? Ikifika weekend it's a weekend. Nini ambacho wewe unakifanya sana?
Kucheza sana na Ray. Muda mwingi labda kama jioni lazima, kama kuna mpira lazima nikaangalia mpira.
After pale pale kwenye mpira umesema ni Yanga nje.
Nje Manchester United tunateseka, lakini sasa unajua kwenye ugumu wa maisha ndo wanasema ukiona giza linazidi ujue mwanga unakuja hapo mbele.
Manchester United. Mna maisha magumu?
Kwa tuko vizuri hapo mbele.
Oh, yeah, mbele unateseka,
Kwangu. Huko na enjoy tu
una enjoy. Sawa sawa. Mfuatiliaji wangu na mtazamaji wangu wa Lumen Online TV, Tunafika mwisho hivyo, tunacheza game ya mwisho hapa, nimpige kijana yangu kama nilivyokuwa nampiga tangu hapo mwanzo, kama alikuwa nasi kuanzia mwanzo, nimemnyoosha. Au nabisha?
Tabishaje na wanaona.
Nimemnyoosha kisawasawa.
Huyu jamaa atakuwa ni mkamaria, mimi sijajua.
Nimemnyoosha.
Huyu anacheza kamari sijazina.
Yes, ulikuwa nami kuanzia pale mwanzo mpaka sasa hivi tumefika tamati. Nilikuwa na Thomas Kisema. Wengi mnapenda kumfahamu kama Baba Ray. Tumezungumza mambo mengi sana, wengine amekujenga, wengine amekuburudisha. Swala lenu ambalo mlikuwa mnaliuliza sana la Mama Ray amelitolea ufafanuzi hapa kuwa aliiba. Kwa popote mtakapomuona aliiba. Haikuwa dhamira wala haikuwa nia ya Mama Ray kuonekana. Yes, naitwa Godwin Mbise, ulikuwa nami kuanzia tumeanza mpaka sasa hivi tumefika hapa. Hatuondoke mpaka mchezo huu ukamilike, ila kwa mazungumzo sasa tumesitisha kidogo. Tunakula soga ya mchezo. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Instagram tunapatikana kama Lumen TV TZ, Facebook ni Lumen Media Tanzania. Tuna WhatsApp channel pia inafahamika kama Lumen Media Tanzania. Hivyo njoo nifuate mimi binafsi Wele_47, huko mambo pia yako vizuri sana. Thomas Kisema pia hapa unaweza kumfuata mitandao yake ya kijamii Thomas Kisema. Hana mbwembwe. Jina la ubatizo ni hilo hilo.
Nina mbwembwe kidogo, oya, naomba kazi hapa. Mimi naomba kazi.
Unaomba kazi? Thomas amejitolea kuomba kazi hapa, lakini amedai nini? Nauli peke yake. Ili tunampiga ngoja kwanza tumpige, alafu tutaagana vizuri.
Mimi nadai nauli.
Twende kazi.
Haya poa. Hapo ni mimi nacheza? Haya hii hapa.
Acha. Uliniambia kwako, nimekwambia kwako.
Haya, hello.
Kwa hiyo subiri kijana.
Haya.
Umo?
Ah.
Haupo?
Ah. Ah, mimi sasa hivi haya.
Na ni wewe hiyo hapo.
Haya.
Mchezo unachezwa.
Huu mchezo huu jamaa anania mbaya.
Mchezo. Chukua hiyo.
Ngapi?
5.
Ina shida.
Haina shida.
Wewe unanifunga mbele ya kamera, ngoja uzime uone.
Kwa maana yako naogopa kamera.
Nahisi naogopa kamera hapa.
Naogopa kamera kabisa kabisa.
Ngoja ngoja.
Sawa. Sina tara, ni wewe.
Mimi nacheza. Mimi ndo nacheza.
Au ndo umekuja mimi ndo nachukua hapa nimeogopa.
Haya.
Twende kazi.
Ngoja ngoja nipange bwana.
Sawa.
Ngoja nipange hizi karata vizuri huyu jamaa huyu. Nia yake nimeigundua sio nzuri.
Sio vizuri.
Sababu sinacheza yoyote maana umeanza na je.
Ni yeye yote.
Haya, hiyo hapo.
Fursa ni yako.
Ni mimi, uwanja ni wangu.
Uwanja ni wako nakwambia.
Ngoja nakufunga sasa hivi utani.
Nifunga. Kuna hiyo hapa.
Kuna hiyo hiyo hapo.
Ndio.
Kuna
Niko na karata tatu mkononi.
hii hapa.
Kuna hiyo hapa. Nimeingia ndani.
Haya, ingia ndani tena. Hapo ni mimi.
Ni wewe.
Mimi.
Ehe.
Hapa utaingia ndani tena au unakuja nje. Haya, hiyo.
Hapo. Hapo nimekuja mzima mzima hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Ai, aji? Hiyo hapo.
Sasa nimeshinda. Nimemfunga huyu jamaa.
Tumemaliza hivyo kama ambavyo ilitakiwa ikamilike. Natumai hujaniibia.
Wewe ndo umeiba.
Kwa kuwa ulifunga, haina shida. Shukrani sana kwa kutembelea siku ya leo.
Ndio.
Karibu tena siku nyingine.
Shukrani sana.
Tutaonana kwenye kipindi kingine. Usiache kusubscribe, kulike, comment lakini pia kushare. Naitwa Godwin Mbise, anaitwa Thomas Kisema. Tumemaliza hivyo.